Lazima tukusanye pesa yetu ya ndani. Huko nje masharti yamekuwa yanaongezeka yanaongezeka. Leo utachokozwa kwamba oh, Watanzania wasije huku, tumewataka sijui pasipoti zao hawakusema, tumewataka sijui nini hawakutupa. Wataka listi ya pasipoti za watu wangu weza nini? Na kipindi hiki si lazima ujiulize mara tatu. Sasa kama hukupeleka nasema sikupi pesa, usinipe, nitakusanya ndani kwangu. Kwa hiyo lazima tukusanye za ndani. Ndugu zangu wafanya biashara, lazima tulipe kodi. Hakuna nchi inayoendeshwa bila kodi, na kodi ndizo zinazoendesha nchi. Hao wanaoendelea huko na wakatusaidia ni pesa za walipa kodi wao, wamejenga wamenini, zimebaki, tunaomba wanatusaidia. Lakini tutaomba mpaka lini? Hatuna haja ya kuomba. Wakati mwingine tunafanya kufuru, ndugu zangu. Tanzania hii Mungu katupa madini, katupa bahari, katupa maziwa, katupa ardhi nzuri, katupa kila kitu. Lakini bado tumejikunja hivi, tunangojea mtu mweupe aje achimbe, achukue, apeleke kwao, kiduchu atupe hapa, alafu tunaomba kule anakopeleka. Tunaomba wakati ile pesa ilitoka huku kwetu. Hatuna haja ya kufanya hivyo. Mwanamume mzuri ni yule anaendesha nyumba yake vizuri, eti jamani, yule anayesimama vizuri kwenye nyumba yake ndio unaisikia sauti ya watoto inatoka, dad, baba, nani, kwa jina lolote lile. Lakini hata mke anakuta kwa sauti nzuri ikiwa nyumba imesimama vizuri, si ndio? Na unajisikia ukiitwa. Kwaona sisi kama serikali lazima tukusanye, tuendeshe nyumba yetu vizuri, wananchi wale waridhike kama tunavyowafanyia. Sasa hivi tuna uwezo, tumeshapeleka maji nchi nzima, tuko kama tulivyotumwa na ilani, 85% vijijini, 95% na tutapita katika miji. Lakini fedha za ndani, na kama tumekopa tunaweza kulipa, na madhali tunawalipa ni pesa ya ndani. Tumekopa kuharakisha utekelezaji, lakini kwa sababu tunalipa ni fedha yetu, si ndio? Tumeshajenga mavituo vya afya, matibabu ya kisasa, mashine inayokupima Tanzania leo, tukikupeleka India na Marekani utapimwa na mashine hiyo hiyo ambayo Tanzania ipo. Matibabu ya kisasa, umeme kila pahali, na tunapeleka umeme vijijini na kote, watu wazalishe. Anayeweza kukata nywele akate, anayeweza sijui kuoka maandazi kwa umeme aoke, anayeweza, mradi kidogo unachokifanya changia, rudisha serikalini kupitia mapato, nchi iweze kwenda mbele. Kwa hiyo tumefanya mengi kwa sababu tunakusanya ndani, ndiyo tunakopa, lakini kwa miradi mikubwa. Lireli lile hatutaweza kulijenga wenyewe.